Sasa tukuvunje mbavu kidogo tu japo kiduchu, ni kwamba katika Vimbwanga wiki hii tunaangazia hafla ya Linda Mwananchi magharibi ya Kenya ambayo ilikuwa na mbwembwe chungu nzima.
Na si hayo tu mtazamaji, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amesema kuwa watu wa roho za Lucifer magharibi mwa Kenya, kwani ni nabii siku hizi?
Naam, na kadhalika Profesa Kithure Kindiki amesema kwamba hatoki haondoki serikalini ng'o, huku Gachagua akionekana kuelewa siri za Ikulu kupita kiasi.
Ng'o. Paul Nabiswa yuaja na nini?
Vimbwanga kimtindo huu.
Kimtindo.
Komando ukuje hapa.
Tuanze na Sifuna akimtambua gavana Natembeya. La, ni komando huko Kitale. Na inavyoonekana Sifuna kateswa eti.
Wamechukua kila kitu ambayo baba alinipatia. Hizi siitwi SG tena, siku hizi siitwi naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Lakini mimi kwa sababu naamini Mungu aliye juu, hii vitu yote ambayo nzige imekula tutarudishiwa mwaka ambao unakuja.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Unayotenda hakuna mwingine awezaye tena.
Tukiwa papo hapo, gavana Natembeya ameibuka na unabii wake kwa wenye wivu.
Yaani hata kama ndugu yako amesimama, unataka tu anguke, lakini mtu mwingine apite useme tumefanana. Hiyo karoho ka Lucifer kale. Kako kanaongeleshanga watu tu kwa roho tu, mtu anafurahi anaenda kanisani lakini anatembea na ka Lucifer kwa roho. Ndugu yako akianguka unafurahi, hata sio kwenda nyumbani mama anafurahi kabisa. Hiyo biashara hiyo. Hapana.
Fafanua Joji.
Ambia mimi jamii gani nyingine iko namba 2 ama namba 3 wawili. Waluhya tu. Wanang'ang'ania kiti kwa cabinet mpaka inawachwa. Muta anakalia tako moja mwingine tako hadi wote namba 3. Hata wakienda kwa mikutano wanang'ang'ana nani ataongea mwanzo nani ataongea mpaka saa hii as we speak.
Fire.
Fire. Fire.
Wacha nione salamu ya watu ya Metongo, salamu ya watu.
Na huko mlimani kuna wale wanaomtishia Profesa Kithure Kindiki.
Muache mchezo. Hii ni serikali yetu, hatutoki. Tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea.
Ala?
Badala ya kuenjoy, unawacha, unaondoka, unaenda kuishi msituni. Mimi siwezi kufanya hiyo kitu.
Du, na umeshika nare mkuu.
Bokoigo bora nkuga. Yeah, there are no changes. It will be like this. Itakuwa hivi the way it is saa hii. Next year itakuwa hivyo. Alafu namna hii, alafu rais huko namna hii, alafu namna hii.
Ila wahudumu wa afya wa nyanjani nao hawakumfanya poa rais, lakini sini life. Na waheshimiwa mkoje vile?
One time.
Tuingie katika safari ya one term. Sifuna alikutana na Kalonzo Musyoka wakasema ya kwao.
So I want to tell Mr. William Ruto, please stop. Stop imagining that one Stephen Kalonzo Musyoka can ever join you. We'll meet at the ballot.
Timu ni moja.
Mwenzao wa Munyoro Riggy G alikuwa maeneo yake na anazidi kumponda rais.
Ati ameita State of the Nation address. Do you know what he is coming to do? Ati to launch Kenya Vision 2060. Eh? This guy thinks Kenyans are fools. Ati he is coming to launch Vision 2060. Ati apangie wa Kenya vile watakaa from now to 20. Ile 2030 aliua.
Bila shaka hii ndio dawa Rais Ruto ataitafuta.
Kuna dawa.
Huku Linda Mwananchi wakiwa na ngoma ya Injili na wengine umewafika ujana. Paul Nabiswa, NTV.
Haya, DJ.
Oh, kumbe Makori amefika.
Oh.